Waziri mkuu ni tofauti na Danieli aliyekuwa mtumwa. Angalia uaminifu wa Danieli na timu yake, wenzake watatu wakawa wabunge wakati akiwa waziri. Lakini angalia, wamebadili status, external status, lakini internal still the same. Nje wanaonekana ni wabunge, ndani bado ni wale wale, wana mahusiano na nani? Ndio maana Danieli akiwa mtumwa alikuwa na confidence ya kusema hiki chakula hatuli, tujaribu siku 10. Kaenda mbele ya mfalme, mzee, umesema unawaua wale wote. Usiwaue, takuja nikwambie. Kwa sababu anajua aliye naye. Akatoka akaja kumwambiwa, akapanda cheo. Angalia, kapanda external status, lakini yuko constant internal. Ndani constant, yule yule na Mungu wake, mwaminifu kwa Mungu wake, lakini nje amepanda status. Lakini leo tu wewe ukinunua gari utusalimii. Na una mifano mingi, kuwapa watu lift. Kuna mmoja alimbeba mtu, yule mtu alivyomshusha akafa. Mimi naogopa yasije akanikuta. Wewe tubebe leo. Wewe ni mwenzetu, tumetoka mbali, tubebe. Wewe si unaenda tunakoelekea wewe, utuchukue leo. Tunakufahamu. Wewe si ni mtoto wa Nyamweko wewe. Usitufanyie hivyo. Na summarize kwa kusema hivi, transformation, mabadiliko sio external. Mabadiliko sio nje, ila ni ndani. Ndio maana nje Ibrahimu alikuwa na mali, nje Ibrahimu alikuwa, lakini hata alivyokuwa amebadilika ndani, still nje bado alikuwa na mafanikio. Mimi nakuomba mchana wa leo, amua kubadilika. Na tunaweza kubadilika. Wangapi wanaungana na mimi? Mungu nisaidie. Simama rafiki yangu. Leo tumemaliza kambi, nataka tuwe na maombi maalum na nitamwomba babangu mzee Sorongai, tafadhali mzee, njoo tuweke wakfu. Baba, njoo waombee hawa watu. Mimi ni mwanadamu kama wao. Mungu peke yake alikuwa akimuona Ibrahimu ndani. Hata watu waliomzunguka Ibrahimu hawakumuona ndani. Yawezekana sisi kwa nje tunakuona wewe umefanikiwa. Yawezekana kwa nje tunatamani kuwa wewe. Lakini Mungu anaposoma moyo wako bado hujawa transformed. Hebu mtumishi wa Mungu anapotuweka mikononi mwa Mungu, na wewe ongea ndani ya moyo wako. Usikubali kuwa Mkristo wa vile vile siku zote. Hebu sema kwa namna yako ndani, wakati mtumishi wa Mungu anasema, na wewe sema kilichotokea kwa Ibrahimu kikatokee kwenye maisha yetu leo. Karibu baba.
Asante. Kama unaamini na kama una mashaka, kama unaamini nyanyua mkono wako. Lakini kama unadhani kwamba huna uhakika, omba Mungu akutie nguvu na wewe unyanyue mkono wako. Baba Mtakatifu, Mungu muumba wa mbingu na nchi, wewe unaweza, unajua yote, uko mahali pote, hakuna linalokushinda. Watoto wako tumekuja kwa neno lako kupitia mtumishi wako, tumejiona mahali ambapo tunapungua, lakini wewe kusudi lako ni sisi tuwe yule yule mpaka utakapokuja kutuchukua yule yule. Basi tunaomba Roho yako Mtakatifu awe pamoja nasi, atusaidie na atuongoze, ili kila ambacho natamani kiwe kwetu, na ndilo kusudio lako, kila mmoja aliyenyanyua mkono wake hapa apokee. Baba, tunaomba utuangazie nuru ya uso wako, tunaomba utembee na sisi tangu sasa, na tunaomba siku 6 za kazi tuwe na wewe, na siku za ibada kama ya leo tuwe na wewe. Tunapomaliza kambi hili Baba, tubariki kwa kazi zetu katika mwaka unaofuata mpaka hapo tutakapokutana tena kambi la 2027. Kwa vile umesikia na utatenda, nasi tunapokea na tunaamini na kupokea kwa jina la Yesu, amina.